Maisha yako ya kiroho, kila kitu leo kiweze funguliwa ndani ya maisha yako.
In your spiritual life, everything today be delivered in your life.
17e jour mu prière yetu ya 21 jours, mumufungue na mumuache aende.
17th day in our prayer of 21 days, remove him the graveyard clothes and let him go.
Wanafungua ule amekwisha fufuka.
They untie the one who has arisen.
Hawawezi kufungua mufu, wanafungua ule anayekuwa uhai.
They cannot deliver someone who is dead. They always untie the one living.
Kwa kazi ya kufungua, maana ya kufungua
The time of deliverance, the importance of deliverance
ni kusema huyo mtu aende kufanya kazi fulani, mikono yake itumike, kichwa yake itumike, miguu yake itembee, aende mupossession ya yale Mungu aliandaa juu ya maisha yake, aende kugusa yale Mungu aliandaa juu ya maisha yake, maisha yake iende mahali Mungu alipanga aende, na hiyo iko réservé wale wanaokuwa uhai.
is saying this person to go and do someone his work to be working, his feet to walk, him to go in possession of what God prepared, to go and touch what God prepared, his life to go where God planned. It is reserved for the living.
Haleluya! Iko réservé kwa wale wanaokuwa uhai.
It is reserved for the living.
Ndio kwa maana hatuwezi sema mumufungue na mumuache aende kama hatugusie kwanza habari ya kufufuka.
We cannot say untie him, let him go, if we are not talking about the resurrection.
Kitu ya kwanza ni kufufuka.
The first thing is resurrecting,
Kitu ya kwanza ni kuwa ndani ya uhai, kwani Mungu tunaomba siyo Mungu wa wafu, ni Mungu wa wale wanaokuwa uhai.
living. The God we pray, it is not the God of the dead. He's the God of those that are living.
Acha siku ya leo maisha yako iwe uhai.
Let today your life to be today,
Acha siku ya leo maisha yako itoke mahali walizika.
your life to resurrect,
Acha biashara yako itoke mahali walibizika.
your business to resurrect, everything of yours, your children to resurrect today, everything to resurrect in thy life.
Acha kazi yako itoke mahali walizika. Acha watoto wako watoke mahali balibazika. Leo hii kila kitu kifufuke ndani ya maisha yako, na kwa hiyo kusudi kifufuke.
For them to resurrect.
Wakati Yesu alitembelea Lazaro, alikuta panique katika jamaa ya Lazaro, alikuta watu walilia, lakini Yesu hakubabaika.
When Jesus moved to Lazarus, there was panic. People were crying, but he was not astonished.
Aliuliza tu, mulimutia wapi?
He said, "Where did you put him?
Haleluya! Mulimutia wapi?
Where did you put him?"
Leo iwe ulizo ile Mungu atauliza mu maisha yako, biashara yako walibitia wapi?
Today the question, what God shall ask, where was your business plugged?
Nyumba yako walitia wapi?
Where was your house?
Kazi yako walitia wapi?
Where is your soul?
Ile yote balizika mu maisha yako, balizika wapi?
Everything buried in your life, where was it buried?
Haleluya! Ndio kwa maana bila ukawia, twende tusome neno la Mungu
We are reading the word of God
katika kitabu wa Jean chapitre 11 mahali tuko,
in the book of John chapter 11.
na watatusomea mara mwa verset 34.
We are reading verse 40, 34. We are reading the book of John chapter 11 verse 34.
Amen.
He said, "Where did you put him?" Lord,
Haleluya!
come and see.
Shangilia jina la Yesu Kristo.
Clap for the name of Jesus.
Hii ni habari historia ya Lazaro.
The history of Lazarus.
Lazaro ni nani?
Who is Lazarus?
Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu,
He was a friend to Jesus.
na Biblia inatuambia Lazaro akafariki,
The Bible says he died.
na Lazaro kufariki, watumishi wa Mungu watuelezea maneno mengi yale hatuwezi kurudia tena, ama yale hatuwezi kurudilia tena.
After him dying, men of God talked a lot on what we cannot come back on.
Ila wakati Yesu alisikia kama rafiki yake Lazaro
When Jesus heard
amefariki ama amegonjwa, Na Yesu akaambia mitume wake kama Lazaro amelala.
that his friend died Oh, he was sick. Jesus said he's sleeping.
Hawakuelewa vizuri, akamwambia Lazaro amekufa.
They never understand what you are saying.
Na hapo ndipo Yesu alienda.
Then Jesus went.
Na wakati alienda ndani ya mji wa Betania, mji wa Maria na Martha, wakati alifika hapo, kitu ya kwanza aliuliza, ama kitu alikutana nayo pale, alikuta watu wanafadhaika.
When he went to Bethany, the city of Mary, when he reached, he said first, what he met, people were,
Alikuta Maria anafadhaika, alikuta Martha anafadhaika.
he found Mary stressed, also mad.
Quelque soit kulikuwa watu wengi walikuwa wanafariji Maria na Martha, lakini hiyo faraja ya watu, hiyo faraja wa Yuda walikuwa wanazunguruka Maria na Martha, aliyekuwa dada, waliokuwa wadada ya Lazaro, hayakuleta faraja ndani ya hiyo jamaa.
No matter a lot of people were consolating them, but people, what they were surrounding, the sisters of Lazarus, never brought the console in the family.
Haleluya. Na wakati Yesu alifika, wakatafuta kumubeba Yesu ndani ya hiyo movement,
When Jesus came, they wanted to take him in a movement of crying,
movement ya kulia, movement ya huzuni, movement ya kuonesha kama Lazaro amekwisha kufa.
of stress, showing that Lazarus is dead.
Na wakati Yesu alifika mahali tunatoka soma,
When Jesus came, where we are from reading,
kisha kusikia huzuni, kisha kuona gisi Maria e Martha wanalia, Yesu akawauliza,
after feeling stressed, after seeing how Martha and Mary cried, he said,
mulimuweka wapi?
"Where did you put him?
Haleluya. Mulimuweka wapi?
Where did you put him?"
Ile ni ulizo kubwa
It is a big question.
Yesu aliuliza Maria na Martha.
Jesus asked Mary and Martha.
Ni kusema shida siyo kulia,
It is to say the problem is not crying.
shida sio kusema Lazaro amekufa,
It is not saying Lazarus died.
shida sio kusema kama mimi Yesu nilikawia.
It is not saying, me, Jesus, I delayed.
Haungelikawia ndugu yetu Lazaro hangelikufa.
If you did not, our brother could not die.
Shida sio kukawia yangu mimi Yesu, ila shida yangu mimi Yesu, munioneshe tu mahali muliweka rafiki yangu Lazaro.
The problem is not my delay, but my problem. Show me where you put my friend.
Haleluya. Shida ya Yesu mu maisha yako sio kukawia ya shida yako.
The problem of Jesus in your life, it is not the delay of your problem.
Shida ya Yesu mu maisha yako sio ukubwa wa shida yako, ila shida ya Yesu mu maisha yako magharibi ya leo aweze kuona mahali waliweka shida yako, aweze kuona mahali waliweka maisha yako, aweze kuona mahali waliweka biashara yako, aweze kuona mahali waliweka kazi yako.
His problem, it is not the greatness of your problem, but his problem. This evening, let him see where they were put. Let him see where they put your problem. Let him see where they plugged your business. Let him see where they put your job.
Shida yake sio kusema kama wamekwisha kunifukuza mkazi, wamekwisha kunifukuza mundoa, sio kusema kama mimi na bibi yangu hatuelewane.
His problem. It is not to say they have chased you to work. They have chased me in my relationship. Not to say you are not understanding your wife.
Shida yake waliweka maisha yako wapi?
His problem, where was your life put?
Haleluya. Yesu anauliza Maria, na wakati Yesu anauliza mulimuweka wapi, ni kusema kuna wale walienda kuweka Lazaro.
He said to Mary, when he asked, "Where did you put him?" There are people who went to put Lazarus.
Haleluya. Lazaro hakuenda yeye mwenyewe kujiingiza mkaburi.
He never went alone in the tomb.
Lazaro hakujifunga yeye mwenyewe makamba.
He never tied himself those bandage.
Kuna wale waliongea, kuna wale walipanga, kuna wale walisema huu Lazaro tumfunge makamba na tuende kumweka ndani ya kaburi.
There are people who planned, who say, "Let's tie him bandage and put him in the graveyard."
Na ni wale Yesu aliuliza mulimuweka wapi?
They are the one Jesus said, "Where did you put him?"
Leo Yesu aulize wachawi wa jamaa yako.
May Jesus ask the witches of your family.
Leo Yesu aulize watesi wa jamaa yako, wale wenye hawapendake kuendelea ya maisha yako.
Ask the people that makes you suffer. Don't want you to be developed.
Leo Yesu aulize maisha yako baliweka wapi?
Jesus to ask, where did they hide your life?
Kwani ulizo ya Yesu ni nusu ya solution ya yale anauliza.
The question of Jesus, it is the half of the solution.
Yesu akiuliza ama Mungu akiuliza, ni kusema yale anauliza inajibu.
If he asks, if God asks, it is to say, He has answered.
Kwani hakuna yule atashimama mbele ya ulizo ya Mungu.
Nobody shall stand in front of his power.
Hakuna yule Mungu atauliza apinge yale Mungu anamuuliza.
Nobody God shall ask and he refuse.
Na wakati Yesu aliwauliza, sikia jibu yao.
When he asked them, hear their answer.
Haleluya. Jibu yao haikusema Lazaro kuna ndani ya kaburi, hapana.
They didn't say Lazarus is in the graveyard.
Kuya uone.
They said, come and see.
Kuya uone.
Come and see.
Mahali iko hawezi tena patoka.
Where he is, he cannot resurrect.
Kuya uone.
Come and see.
Yake imekwisha.
It is over.
Kuya uone.
Come and see.
Amekwisha kufa.
He is dead.
Kuya uone.
Come and see.
Tulishatia lijue kukaburi.
We have put the rock.
Kuya uone.
Come and see.
Tulishamuingiza ndani ya kaburi.
He is in the graveyard.
Weye kuya uone.
Come and see.
Hakuna tena kitu.
There is nothing remaining.
Haleluya. Nani biko naambia vile?
Who are they telling so?
Rafiki wa Yesu.
The friends to Jesus.
Kuya uone.
Come and see.
Ile neno ikamulilisha Yesu.
That word made Jesus cry.
Ni kusema Yesu aliona
It is to say he saw
hali na namna gani
the situation.
wale wandugu wamekwisha kutia point d'interrogation ku maisha ya Lazaro.
The brother put a question mark on his life.
Ni kusema Yesu aliona namna gani wale watu walisha kamata decision juu ya maisha ya Lazaro.
He saw the way these people took decision on his life.
Hakuna yule atakamata decision juu ya maisha yako.
No one will take decision upon your life when you're a friend to Jesus.
Ukiwa rafiki wa Yesu, hakuna yule atakamata decision ya mwisho juu ya maisha yako.
Nobody shall take decision of your life.
Ule atakaye kamata decision ya mwisho juu ya maisha yako ni yule anayekuwa rafiki yako.
The one who takes decision, he is your friend.
Ukiwa rafiki wa Yesu, ni Yesu ndiye ana neno ya mwisho juu ya maisha yako.
If you are a friend to Jesus, Jesus has the last word upon your life.
Kuya uone, hauna tena yale mnaweza kufanya.
Come and see. You don't have what you can do.
Tulishamaliza yote.
We have finished everything.
Walozi wa jamaa yako hawayamaliza maisha yako.
The witches of your family have not finished your life.
Walozi wa jamaa yako hawayafanya kitu. Kwani yule anaokuwa nyuma yako hayasema neno ya mwisho.
The one behind you has not spoke yet.
Kuya uone,
Come and see.
hauna tena cha kufanya.
There is nothing else.
Kuya uone, yake imekwisha.
Come and see. It is over.
Kuya uone, alishakuwa ndani ya kaburi.
Come and see. He is dead in the graveyard.
Wanani walimuingiza Lazaro ndani ya kaburi?
What people put Lazarus in the graveyard?
Haleluya. Wanani waliingiza Lazaro ndani ya kaburi?
Which people took him into the graveyard?
Ni wa ndugu ya Lazaro.
His relative.
Haleluya. Wanani waliingiza Lazaro ndani ya kaburi?
What people put him in the graveyard?
Wanani walifanya concert, wanasema leo twende tumuzike.
Who made a council?
Hata lala tena leo munyumba.
They said he cannot sleep in the house.
Hata lala tena leo hapa.
He can't sleep here.
Twende tumuzike. Na tumuzike namna gani?
Let's go and bury him. How should we bury him?
Frere, panda. Tumuzike namna gani?
How should we bury him?
Tumuingize ndani ya shimo, shimo ya murefu, tumusuke makamba mwili yote, tulie miguu yake, tufunge mikono yake, tufunge miguu yake na tufinike kichwa yake, kisha tumuingize mukaburi ya murefu ama mushimu ya murefu, na tuweke lijue kabambi.
How to put him in the hole, to tie him with bandage, to close his feet, to close his hands, his feet, to close his head, to put him in a hole, in a hole, and put a rock.
Ni kusema aller sans retour.
It is to say going without coming back.
Lazaro, sisi na wewe leo binaisha.
Me and you, it is over.
Lazaro, undugu yetu na wewe inaisha.
Our relationship is done.
Lazaro, urafiki wetu na wewe inaisha.
Our friendship is done.
Lazaro, sisi na wewe bye bye.
It is over.
Tunaweka lijue, hautatoka tena.
You don't know. They thought you won't live.
Ni wanani?
Who are they?
Mari,
Mary,
Martha na wafamilie wote wa Wayuda walikuwa pale.
Martha, all relatives of Judah,
Haleluya. Wafamilie wote wa Wayuda walikuwa pale.
all of them,
Mari na Martha wakaona kama juu ya ndugu yao imekwisha.
Mary and Martha, They saw upon them it is done.
Wakaona kama hakuna tena cha kufanya.
There is no nothing to do.
Hawakukumbuka tena kama huyu mtu ana rafiki anayeitwa Yesu Kristo, mwenye anafufuaka wafu, mwenye anaponyaka wagonjwa, mwenye anaponyaka vipofu.
They never thought about Jesus, the one who resurrects the dead, the one who heals the sick, He healed the blind.
Hawakukumbuka tena ile, hawakukumbuka tena tusubiri hata siku moya tuangalie kama Yesu anaweza kuja atembelee rafiki yake.
They forget. They never thought of waiting to see if Jesus can come and see his friend.
Yale baliona ya lazima ni kusema tumubebe ndani ya kaburi, tuende tumuweke ndani ya kaburi.
What they saw important, to take him in his graveyard, to go and bury him.
Mutu ni mutu.
A man is a man.
Rafiki wa kweli
The true friend,
Yesu Kristo.
it is Jesus.
Rafiki wa kweli ni Mungu.
The true friend, it is God.
Ndugu yako haiko rafiki wa kweli.
Your relative is not your true friend.
Kaka yako haiko rafiki wa kweli.
Your brother is not your true friend.
Dada yako haiko rafiki wa kweli.
Your sister isn't.
Mama yako haiko rafiki wa kweli.
Your mother is not.
Entourage yako haiko rafiki wa kweli.
Your surrounding isn't.
Wale ni warafiki tu wa muda, lakini rafiki wa kweli atakayeenda na wewe popote, mwenye hawezi kubali mateso yako, anaitwa Yesu Kristo.
Those are friends of time. But your true friend who will go with you everywhere, he cannot accept your sufferings. He's called Jesus.
Acha nikwambie ndugu mpendwa,
Let me tell you, brother,
ndani ya maisha
in life,
tuna warafiki ine
we have four friends
ndani ya maisha, ama katika siku zako za mwisho.
in life. In your last days,
Jua kuna kwa watu ine watakao kuwa na wewe, ama hali ya watu ine.
there are four people that will be with you. All the types of four people.
Hali ya mtu ya watu wa kwanza ni wale watakuwa pamoja na wewe ndani ya magonjwa,
The first type, the one that will be with you in sickness, in the hospital.
ndani ya hospital. Swat anaweza kuwa garde malade wako, iko anakuchunga,
He can be your take care, keeping you,
iko anakufariji, yale yote biko naomba iko naifanya.
consolating you. Everything they're asking is doing it.
Kama ni madawa iko nazitafuta, anakushurukia kwa hali yote.
Even medicines is looking for, taking care for you.
Ukiomba maji anakupatia, iko anatafuta upone.
Water he gives you. He wants you to be healed.
Ile ni hali ya watu wa kwanza katika maisha yetu ya siku yetu ya mwisho hapa kudunia.
Those are the first type of people. Our last days in the earth is going to end.
Atakuwa pale anafanya kile anaweza fanya sawa vile mwanadamu.
That person will be there taking care of you.
Na ukisha kufa
When you die,
kazi yake inaisha,
his work is done.
ama kazi yao inaisha.
Their work are done.
Kazi ya watu wa pili ni wale wataenda kukukamata mumorgue.
The second, the people that shall take you into the mortuary.
Haleluya. Wakati waenda kukamata mumorgue,
When they take you from the mortuary, they will go
wataenda wanaweza kukunawisha, mumuweke hivi, mumutie hivi, mumutengeneze hivi, mumuvalishe nguo fulani, tumuzie nguo fulani.
and give you a bath. They put you in this position. They arrange you. They make you to wear this clothes. Let's buy for you.
Kuko hali ya watu wa vile,
Those are the second type of people.
na wanaleta maiti yako
They bring your dead body.
wanaiweka katika kiwanja.
They put in the compound.
Bakisha fanya seremoni ya mwisho,
After the last ceremony,
banafinika sanduku.
they cover your coffin.
Ila anasema kuangalia mtu ya mara mwisho, kila mtu anaangalia, iko anakuona, iko anakuona, anakuangalia gisu unalala
When everybody comes to see you the last time, to see you, seeing you, the way you lay down,
usingisi wa milele.
the sleep of forever.
Bakifinika, tumaini yao inaisha.
When they cover you, the hope down.
Watatu ni wale watakapoenda na wewe kukaburi.
The third type of people, they will go with you to the graveyard.
Kwani wale walikukamata kumorgue wakifinika, wengine wanaweza ikala kunyumba, wengine wanaikala kunyumba, wanasema c'est fini,
Those that took you to the mortuary, some people say it is done.
yake inaisha.
It is done for him.
Bakisha tu finika, wengine wanaikalaka.
After covering the coffin, some people sit down.
Hata ule garde malade wako anaweza kuwa iko pamoja nawe kukutana magonjwa, ila ukikata roho anaona gisu nakata roho,
Even your take care can be with you. When you cut your heart, your heart stop pumping,
akili yake juu yako na upendo wake juu yako inaisha.
the love for you is down.
Upendo wake inakuwa nini? Kumali vitu uliacha.
Now it is done.
Anaweza toka hata kukitana na kimya, anaenda kunyumba kufichika madocuments parcelle.
He runs to hide the documents of the house.
Anaweza kamata telefone, anaanza communiquer koma batadétourner vitu yako.
He get the phone, start talking how to embezzle things
Anaweza kamata, anaanza sema sema mingi juu ya nini? Juu ya mali.
because of welfare.
Hana tena mawazo juu yako.
He's not thinking about you.
Mawazo yake yote inatoka juu ya mawazo yake inakuwa sasa juu ya vitu vilibaki.
All the thoughts of you has gone. He's thinking about someone.
Bitabakia byangu namna gani?
How will I keep my things?
Nitabidétourner namna gani?
How will I embezzle?
Nitafanya namna gani?
How will I do?
Na kwa hali wa ule mtu wa pili, naye inaweza wafikia wakati wanakuweka ndani ya sanduku, wanakuweka ndani ya corbillard kwenda ndani ya gari ya kukubeba kukaburi.
The type of person is can reach. When they put you in the coffin, they put you in the convoy going to the cemetery.
Anasema nyinyi muende, mimi nabaki.
He says, you go, I'm remaining.
Anabakie kwa fani kucontrôler namna gani, makuta ngapi ziliingia, banani balicotiser, tulidépenser ngapi, nitabeba ngapi, kiato yake aliacha iko wapi, pantalo yake aliacha iko wapi, ninonole mama anavala plante iko wapi, anakuwaka na chaînette iko wapi.
He's seeing the money that was. How many people contributed? How many? How much? What foot of shoes did he left? Where is his pants? Where is the plant? He has this.
Ye hataenda na kukaburi, ye anabakia kunyumba, iko anacheke nyumba,
He won't go with you to the cemetery. He is at home checking.
angalie kitu atabaki nakyo.
He's seeing what he shall remain with.
Na watatu ni wale wanakubali kwenda na wewe, wiko naimba nyimbo za kilio, dunia maua maua, dunia maua maua, dunia maua maua, na wengine wanalia,
The third type of people, they accept to go with you. Singing the songs of fire and rose, saying, the earth is a problem. People are crying.
nitakufa naye, hautaniacha, sitakuacha.
I will go with him. He won't leave you. I won't leave you.
Wote wiko nao wanaenda katika kaburi.
People go with you.
Wakifika ndani ya kaburi,
When you reach it too,
wanaweka mwili wako ndani ya shimo.
they put your body in the hole.
Wale watakaotupa udongo ni wale wale wenye walikupeleka.
There are those that shall throw soil.
Haleluya! Wale watakao kukufinika ni wale wale walikutosha kunyumba wanakupeleka.
People that shall cover you. The ones who took you from home, crying, they are the ones.
Wiko wanalia, ndio wale wale watakufinika. Hakuna yule atakubali kuingia nawe ndani ya shimo.
No one shall accept going with you in the pit.
Na wakwambia wewe kuya umfuate mshimo, hakuna yule atetika.
If they say go with him, nobody.
Shimo itakuwa ni wewe mwenyewe.
The pit, you will be alone.
Kufinikwa udongo itakuwa ni wewe mwenyewe.
They will cover you with soil.
Ni kusema nini?
It is to say,
Wakati unazikwa, wale warafiki wako hawatazikwa na wewe, utazikwa we mwenyewe.
when you are being buried, your friends won't be. You will be buried alone.
Na wakimaliza ile kazi
After burying you,
wanarudia.
they go in their ways.
Marafiki wa mwisho, anayekuwa rafiki wa kweli, atakayekuwa na wewe siku zote, hata wakati wa kifo, anasema hata ndani ya bonde ya mauti sitakuacha.
But the last friend, who is the true friend, that will be with you every time, even when you die. He says, I won't leave you.
Anaitwa Yesu Kristo.
He is called Jesus.
Hata ukifariki hatakuacha, atakuwa pale, iko na kupigania.
No matter you die, he won't leave you. He is there fighting for you.
Haleluya! Atakuwa iko na kupigania, hata acha maisha yako ikapotee, hata kuacha ubaki ndani ya kaburi, atakuwa na wewe akipigana, achukue nafsi yako na pande na nafsi yako mahali ya uzima wa milele.
He will be fighting for you. He won't leave your life to go. He won't leave you to remain in the coffin. He will be with you, fighting for your soul. And your soul, it will go forever.
Atakuwa na wewe akipigana, atoe maisha yako mahali ya mateso, kwani kitu inaitwa kaburi inamaanisha ndani ya Kiebrania, inamaanisha ndani ya Kiebrania Hadesi.
He will be with you, fighting to remove your life to the place of suffering. Because coffin means in Greek, Hades.
Hadesi ni kusema mahali ya mateso ya milele.
Hades means the place of forever everlasting suffering.
Hadesi ni kusema mahali ya kwenda bila kurudia.
The place where you go without coming back.
Hadesi ni kusema mahali kwenye hakuna kazi.
The place there is no work.
Hadesi ni kusema yako imekwisha.
It is to say, yours it is done.
Hadesi ni kusema moto ya umilele.
It is to say, the everlasting gone.
Ule atakaye kufuata ndani ya Hadesi ni Yesu Kristo.
The one who shall follow you in Hades It is Jesus Christ.
Ule mwata kubali ubake pale fasi ya mateso ni Yesu Kristo.
He won't allow you to remain into suffer. It is Jesus.
Ule mwenye anajua ke malgré kukufa, malgré mwili kukufa, huyu mtu angali na kazi atanitumikia huko mbingu, angali na kazi ya kuniabudu ni Yesu Kristo.
He knows no matter you die, no matter the body dying, people, there is Jesus Christ who can't forsake you.
Ule mwenye hawezi kukuacha, anajua ke ungali na mambo mengi ya kufanya, malgré kutoka ndani ya mwili na kurudisha vumbi mahali litoka,
He knows you're having a lot to do. No matter leaving your flesh, going back to soil where you came from.
ni Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Tulitoka mavumbini, tutarudi mavumbini.
You came from dust. You will go back to it.
Me anayejua kama ndani ya hiyo mavumbi muna kitu ya lazima kwake yenye anayo acha ni nafsi yake, ni Yesu Kristo.
The one who knows there is something important in the dust, which is the soul. It is Jesus.
Wanadamu wataona mavumbi inaishia ndani ya mavumbi.
Men shall see the dust go back to the dust.
Yesu kama vile rafiki wa kwa kweli
Jesus Christ as your friend,
hawezi kukuacha ndani ya kaburi,
he cannot leave you in the graveyard.
hawezi kukubali ubakie ndani ya mateso ya umilele,
He can't accept you to suffer forever.
hawezi kukubali uendelee kuteseka.
Cannot allow you to suffer
Yesu kama vile rafiki wa kweli.
as a true friend.
Tuangalie hata wakati Musa aliweza fariki, Biblia inasema wa malaika walipigania mwili wa Musa na shetani.
When Moses died, the Bible says angels fought the body of Moses.
Ni kusema huyu ni rafiki wetu, hawezi baki ndani ya jenama, hawezi baki ndani ya Hadesi.
He is our friend. He cannot leave you to hell.
Mahali munatafuta mubeba, siyo nafasi yake.
Where you are going, where they want to take you, it is not your place.
Nafasi yake ni katika paradiso, kuishi maisha ya umilele.
Your place it is in paradise for you to live the everlasting life.
Bien-aimé, yanayotusubiri kama vile watoto wa Mungu, kama vile warafiki wa Yesu,
Brother, when what is waiting for you as children of God, as friends of Jesus,
ni kuishi maisha ya umilele.
living the everlasting life,
Ni kusema nini?
it is to say,
Maisha yetu haitakufa.
our life won't stop.
Maisha yetu haitakufa.
Our life won't stop.
Hautakufa.
You won't die.
Kama wengine watakufa, meweye jua kama ule uliyeamini anayekuwa rafiki yako, jina lake ni ufufuko, jina lake ni uzima wa milele.
If others die, just know the one you believed in, who is your friend, his name, his resurrection. His name is everlasting life.
Kama yeye ni ufufuko, kama yeye ni uzima wa milele na hajabadilika, leo hii maombi yako ni kusema aonekane ndani ya maisha yako.
If his resurrection, he is everlasting life. He has never changed. Today, your prayer, it is to say, let him be seen.
Hakuna kile chako kinaweza kufa, hakuna kile chako kinaweza zikiwa, hakuna kile chako kinaweza ekewa ndani ya Hadesi.
There is nothing of yours can die or buried. Nothing of yours can be buried.
Kwa yako ndugu mpendwa, ina kazi ya Mungu.
Yours, it is to do God's work.
Mali yako ina kazi ya Mungu.
Your welfare, your life, your children, your money,
Maisha yako ina kazi ya Mungu. Watoto wako wana kazi ya Mungu. Biashara yako inakuwa ina kazi ya Mungu. Hakuna kile kyako kenye shetani atabakia ana retenir katika Hades.
nothing of yours. Satan shall remain holding in Hades.
Hakuna, kwani ni kia Mungu,
Nothing. Because it belongs to God.
ni kia Mungu, na Mungu ana haja yake.
It belongs to God. And he needs it.
Wakati Yesu alifika
When Jesus reached,
na kumuonesha mahali waliweka Lazaro, wanamweka ndani ya kaburi.
he showed them where Lazarus was kept in the graveyard.
Bien-aimé, na haikukuwa kaburi ya kawaida.
Brethren, it was not this graveyard like usual.
Je crois Dr. Edward alituelezea maana ya ile kaburi.
It was a tomb, the doctor told us, a long pit.
Shimu ya murefu. Na shimu ya murefu hawakumweka tu kusema tunamweka mshimu ya mrefu bishi hapa.
A long pit. It was never placed just there.
Wakaweka tena juu.
They covered the stone.
Nani rafiki yako?
Who is a friend?
Nani unatumainia ndani ya maisha?
Whom do you hope in?
Nani unawekea tumaini?
Who do you give hope?
Acha nikwambie kitu mwa mtoto wa Mungu.
Let me tell you, children of God,
Anayekuwa rafiki wako wa kweli ndani ya dunia hii ni ule anakufundisha njia ya kumwogopa Mungu.
the true friend in this world is the one who shows you the way to fear God.
Anayekuwa rafiki wako wa kweli ndani ya dunia hii ni ule anakufundisha njia ya Mungu.
Your true friend, the one who shows you the way of God, the one showing you the way,
Ule anakufundisha njia ya Mungu, anakuconnecte Na ule Mungu anayekuwa rafiki wa kweli, rafiki wa umilele na umilele.
Connects you with the God who is the true friend,
Alafu ule anayekuflatter,
the one who is there flirting you, telling you to not go to church, showing you to not pray, showing you to sit at home, showing you
ule anayekuflatter, usiende na kanisa, ule anayekukuflatter usiombe, ule anayekukuflatter tuikale nyumbani, ule anayekukuflatter ule ni mulozi wa maisha yako,
he is the wizard of your life.
ule ni mulozi wa maisha yako.
He is the witch of your life.
Penda ule anayekuonesha njia ya kweli, penda ule anayekuonesha njia ya uzima, ule anakupenda, ule ni malaika wa nuru ndani ya maisha yako,
Love those that are showing you the real path, showing you the path of eternity. He is the angel of light in your life.
ule ni malaika wa nuru ndani ya maisha yako.
He is the angel of light.
Wandugu ya Lazaro,
The friends of Lazarus,
malgré upendo yenye Martha alikuwa nayo, malgré upendo yenye Maria alikuwa nayo kwa Lazaro,
no matter the love of Martha, no matter what Mary had,
hakuambia Wayuda hapana, msubiri,
he never said, wait.
huyu ni kakangu ninapendaka sana,
He's the brother I love.
nitakufa naye.
I will die with him.
Huyu kakangu ninapendaka sana, msiweke lijiwe.
I love my brother so much. Don't put a stone.
Ona tena jambo kubwa ya kuonesha kwamba ndugu mpendwa, tumainia Mungu.
See something showing, brethren, hope in God.
Ndugu mpendwa, penda Mungu kuliko kila kitu.
Brethren, love God more than anything.
Penda Mungu kuliko kila mtu.
Love God more than everything.
Ni wakati
It is time.
Yesu aliwaambia utoe lijiwe.
Jesus said, remove the stone.
Haleluya, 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 taifa la Bwana.
Amen.
Muondoe lijiwe.
Remove the stone.
Nini waliogopa
Why did they scare?
juu ya kuondoa lijiwe?
For them to remove the stone,
Wakaogopa harufu ya Lazaro.
they scared the smell of Lazarus.
Una mtu unacheka naye leo,
Someone you're smiling with, tomorrow when you don't have anything, see how he'll be ashamed of you.
kesho ukosewe, utaona vile atakusikia haya. Kuna mtu unatembea naye leo, uko na fiero unatembea naye, kesho ukosewe, utaona vile atakusikia haya.
Somebody you're working with, just tomorrow he will be ashamed of you.
Rafiki wa kweli ni ule anayekukubali gisi huko.
The true friend, the one who accepts you the way you are.
Ondoa, muondoe lijiwe.
Remove the stone.
Amekwisha fanya siku ine, ameanza nuka.
4 days. He is thinking.
Ni kusema batu yote balikuwa banazunguruka Lazaro,
It is to say, people surrounding Lazarus
kisha kufa Lazaro, hakuna tena mwaliwaza juu ya uzima Lazaro, hakuna tena mwaliwaza juu ya buzuri ya Lazaro,
after his death, no one thought about his living. No one thought about his well-being.
hakuna tena mwaliweka tumaini juu ya maisha ya Lazaro.
No one hoped on him.
Quelque soit bwingi ya batu,
No matter the crowd,
bien-aimé, bwingi ya watu wanaokuwa nyuma yako wasikudanganye.
brethren, the crowd of people should not make you lie.
Upendo wao mu maisha yako ina mwanzo na ina mwisho.
Their love in your life has the beginning and the end, where they cannot reach.
Kuna mahali hawezi fika hawa ama hawezi kuwa na upendo wa umilele juu ya maisha yako.
They don't have the everlasting love.
Anayekuwa na upendo wa umilele juu ya maisha yako, mwenye hawezi kubali hata mateso kidogo ndani ya maisha yako,
The one who loves you, who cannot accept any suffering in your life, it is Jesus Christ.
ni Yesu Kristo. Muda unapitia isikuoneshe kama Mungu hakupendi.
The time has passed. Don't think God doesn't love you.
Muda unapitia isikuoneshe kama Yesu haiko rafiki yako.
Time has passed. Don't think Jesus is not your friend.
Yesu anabaki rafiki yako milele na milele.
He remains your friend forever and ever.
Anabaki rafiki yako ndani ya shida, anabaki rafiki yako ndani ya mateso, anabaki rafiki yako kudharauliwa, anabaki rafiki yako.
He will remain your friend into problems, into shame, into
Urafiki wako na Yesu hauna mwanzo na mwisho,
your friendship with him. Don't have the beginning and the end.
na yatakayofanya, atakayoonesha kama ni rafiki wako wa kweli
What he shall do, what shall show that he's your friend,
ni kukupatia tumaini kisha shida.
giving you hope after problems.
Itakayoonesha kama yeye ndiye rafiki wa kweli ni kufufua vile vyote vimekwisha kufa ndani ya maisha yako.
What will show he's a true friend, resurrecting everything
Itakayoonesha kama yeye ni rafiki wa kweli ni kukupatia uzima kisha kupoteza uzima.
that you have shown. He's a true friend, giving you life after life.
Itakaoonesha kama yeye ni rafiki wa kweli ni kukupatia vile vyote vyenye ulikuwa umekwisha poteza.
What shows he's a true friend, giving you everything you lost.
Wakati atatenda mambo mapya, wakati atabadilisha vitu ndani ya maisha yako, wakati atajenga maisha yako upya, Ndipo wakati utasema kweli, huyu ndiye rafiki ya kweli.
When he shall do new things, when he will change things, when he will Build your life brother People shall say he's a true friend.
Ndiyo kwa maana magharibi ya leo huyo Yesu hajabadilika.
Today, he has never changed.
Yesu hajabadilika, angali yule leo, kesho, milele na milele, Hajabadilika.
He has never changed. He is the same today, tomorrow, forever and ever. He has never changed.
Leo ule Yesu atembelee maisha yako.
Let him visit you.
Leo uombe Yesu kama uko rafiki yangu, na sio kwa nini tutatize mo kama useme rafiki wangu ule ninatafuta mu 21 jours.
You pray Jesus. If you're my friend, say my friend, the one I'm looking in 21 days.
Leo nina haja nikuone, nina haja nikuone ndani ya maisha yangu.
I wanna see you. I wanna see you in my life.
Nitakuona ndani ya maisha yangu wakati nitaona kitu changu kiliokufa kinafufuka.
I want to see you when things shall start resurrecting.
Nitashuhudia Yesu kama wewe ni rafiki wangu wa kweli.
I will testify you are my true friend.
Wakati nitaona kazarau ilikuwa imeshimama inageuka heshima, nitakushuhudia kama wewe ni rafiki wa kweli.
When the shame becomes respect, I will testify you are the true friend.
Wakati nitaona vitu vyenye havikuwezekana tena vinawezekana, nitashuhudia kama wewe ni rafiki wa kweli mu maisha yangu.
When the impossibilities becomes possible, I will testify you are my true friend.
Wakati nitaona umetenda mambo mapya ndani ya maisha yangu.
When I will see you are doing new things in my life,
Shimama mahali unapatikana,
stand where you are.
tukiimba pamoja. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, inamtazama yupo, tumeona kazi zake.
We are going to sing together.
Jameni, Yesu yupo. Mu 21 jours uone kazi ya Yesu ndani ya maisha yako. Hatutamuita rafiki wa kweli na kama hatuone matendo ya urafiki wake ndani ya maisha yetu. Ndani ya programu ya 21 jours, Yesu akuonekanie. Ninaomba Yesu akuonekanie siku ya leo, Yesu akuonekanie siku ya leo, Yesu akutembelee siku ya leo. Yesu aone shida yako mahali inapatikana, aone mali yako mahali ilizikwa, aone vitu.